Moja kati ya usajili ambao Simba Sport Club wanajivunia mpaka sasa hivi basi ni Lakred, ambapo ameweza kuwa ni mkali na hakuna mtu ambaye anaweza kumshusha katika 1v1 NBC na hana mpinzani. Hii ni Dream Online TV, Rehema Kavishe ndo langu jina. Basi niko na story kuhusiana na ule ubora wa Lakred kwenye 1v1, ambapo goalkeeper huyu wa Simba Sport Club Ayubu Lakred ni mwiba kwa washambuliaji haswa kwenye kuzuia 1v1 ndani ya ligi kuu ya NBC. Nyota huyu amekuwa fundi wa kuokoa michomo akiwa yeye na mshambuliaji eneo ambalo striker anaamini tayari anaenda kutikisa nyavu, ila Ayubu Lakred amekuwa akifuta mchomo huo. Alimshinda ujanja Prince Dube na kuzima ndoto yake kufunga hat-trick dhidi ya Simba Sport Club kati ya 1v1 tatu, Lakred alifungwa moja na kukataa mbili. Katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania, goalkeeper huyu alifuta 1v1 tatu, hapa mhanga akiwa ni Sixtus Sabilo ambaye mara tatu alikutana naye, lakini Lakred akaibuka mshindi. Katika mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, Lakred aliharibu mpango wa Kazadi Kasengu na Deus Kaseke kufunga bao. Mashambulizi yote yalikuwa ya 1v1 na Ayubu Lakred akaibuka shujaa. Mchezo dhidi ya Coastal Union, Lakred alitoa mchomo mmoja wa 1v1, na jana katika mchezo dhidi ya Mashujaa Lakred ametoa mchomo wa 1v1 mara mbili pale Chamazi Complex kuwanyima uongozi Mashujaa ikiwa ni dakika 45 akifanya saves mbili kwa mpigo. Kule CAF Champions League kuokoa 1v1, kaokoa 1v1 kibao sana na kuwapeleka Simba Sport Club robo finali. Simba wako vizuri na kwa goalkeeper, na tunaweza kusema katika upande huo wa kuokoa 1v1 basi Lakred hana mpinzani. Kwa hivyo basi ili kumkalisha benchi, ili kumshinda huyu inahitaji umakini wa hali ya juu. Vipi wewe unaikumbuka ipi? Mimi nimekusogezea hizo. Niambie hapo chini kunako comment section, mimi nitapita nazo katika story ambazo zinafuata. Mimi ni Sports Lady Rehema Kavishe kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Hakikisha tu kuwa umeweza kusubscribe.